Shalom, shalom watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Popote pale ulipo na unaponisikiliza, Yesu asifiwe. Na leo tuna mada nzuri sana. Mada ya leo ambayo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo ni kwamba ukiwa na haya mambo tisa, jua wewe ni chakula cha shetani, chakula cha wachawi, chakula cha maadui zako bila kujua. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 23:23, Mungu anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ni kweli hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini ni swali la kujiuliza, kwa nini Wakristo wengi wanateswa? Kwa nini Wakristo wengi bado shetani anapata access ya kuharibu maisha yao? Anapata access ya kuharibu ndoto zao, anapata access ya kufunga kila kitu chao. Jua kuna mambo hayako sawa. Naenda kukufundisha mambo haya tisa. Ukiyaepuka, ndugu, wachawi wataanza kulana wao kwa wao. Maana maandiko yanasema kwamba na wale waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Isaya 49:26. Tuende moja kwa moja. Kitu cha kwanza ni mwovu au mwenye dhambi. Ukiwa ni mwovu au mwenye dhambi, wewe umeshatoa kafara maisha yako, umeshakuwa chakula cha shetani na umeshakuwa baiti ya shetani. Nikiwa na maana gani? Maandiko yanasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu. Unapopoteza utukufu wa Mungu kwa sababu ya dhambi yoyote, ina maana shetani amepata mlango, kwa sababu shetani ni mshtaki wako. Mkristo yeyote au mtu yeyote anapotenda dhambi, ina maana shetani anamshtaki mbele ya Mungu au anakushtaki mbele ya Mungu. Akishakushtaki, ina maana Mungu yeye anakuachilia kwa sababu umeshakuwa chakula chake, na yeye ni mtakatifu. Mpaka umwitie au uilitie jina la Yesu ndipo uweze kukombolewa. Lakini kitu cha pili, usiye muamini na kumpenda Yesu Kristo kwenye maisha yako. Kama hujamwamini Yesu Kristo, ni mtu wa dini fulani fulani, hujamwamini Kristo Yesu, ndugu, upo hatarini. Ndio maana unashangaa mtu ambaye hajamwamini Kristo yupo anaenda kwa waganga, anahisi waganga watamsaidia, anafanya matambiko, anabeba hirizi, anasoma nyota, anafanya mambo yote ya kishirikina ambayo kihalisia hayatomsaidia chochote. Unashangaa anaanza kuabudu mwezi, anaanza kuabudu nyota, na wakati yuko Mungu mbinguni ambaye ameumba kila kitu. Lakini tatu ni usiyetumia jina la Yesu katika maombi. Kwa jina la Yesu, ina maana ndo jina pekee lililopewa mamlaka juu ya falme zote za mbinguni, duniani na kuzimu. Kwa hiyo bila jina la Yesu mwanadamu hana tumaini. Bila jina la Yesu mwanadamu hamuwezi shetani, kwa sababu jina la Yesu, Yesu ni jina ambalo amepewa na Baba kutoka mbinguni. Kwa hiyo ni jina la Mungu. Soma kitabu cha Yohana. Lakini pia tumia hilo jina la Yesu kwenye maombi yako. Tumia jina la Yesu kwenye sala yako. Tumia jina la Yesu kila mahali unapopitia magumu, unapopitia changamoto. Ndio maana maandiko yanasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Na kinachokupumzisha ni jina lipitalo majina yote, ni damu yake ipitayo damu zote, lakini pia ni msalaba upitayo misalaba yote, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Lakini kuna nne, usiyejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakusaidia kukufundisha, kukuongoza na kukupa taarifa zote kumhusu Yesu Kristo, kumhusu Baba wa mbinguni. Sasa tunapokuwa hatujajazwa Roho Mtakatifu, ina maana hatuna msaada kwenye magumu. Roho Mtakatifu ni msaada, Roho Mtakatifu ni mshirika, Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu ndo taa pekee itakayoweza kukutoa gizani. Roho Mtakatifu akikushuhudia ndani yako, ina maana kila kilichostirika lazima kiwe wazi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwanga halisi, ni nuru halisi, ni Yesu Kristo mwenyewe kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye Utatu Mtakatifu kuna Mungu Baba, Mwana na Roho, ambaye ni Mungu mmoja, lakini anagawanya na kutenda kazi kwa jinsi ya tofauti. Akiwa mbinguni kwenye kiti cha enzi ni Baba, lakini alipokuja kutukomboa hapa duniani akabeba mwili kupitia tumbo la Mariamu, ina maana akaitwa Mwana.
Sasa alipoondoka akarudi mbinguni na akaacha msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, ambaye anatujulisha taarifa zote za ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kwa hiyo hapa duniani makanisa yote tukiwa tumempuuza Roho Mtakatifu, hatumshirikishi Roho Mtakatifu kwenye mambo yetu ili atuongoze, atufundishe, atuelekeze, ila maana tunatembea gizani. Na wale waliokuwa gizani walipata mwanga baada ya ujio wa Roho Mtakatifu. Lakini tano, usiyesoma neno la Mungu. Kama hausomi neno la Mungu, ina maana unatembea gizani. Neno la Mungu ndo upanga pekee. Ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10-18, neno la Mungu. Kama hausomi neno la Mungu, rafiki yangu, nunua Biblia. Kama hujanunua Biblia, basi kuwa unatumia kwenye simu, lakini usiache kusoma, kutafakari, kuishi na kutendea kazi neno la Mungu. Neno la Mungu pekee ndo lilimshinda shetani. Soma kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11, tunamwona shetani anamshambulia Yesu Kristo, anataka amdanganye kama alivyomdanganya Adam na Hawa. Lakini Yesu akawa analijua neno, akamwambia imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Na shetani akamwacha kwa muda. Kwa hiyo kama shetani anaweza kumwacha Yesu kwa muda, je, sisi inakuwaje? Kwa hiyo lazima tujue mwanadamu popote alipo, wewe ukiwa ni nuru, ina maana shetani anakuwa karibu yako. Kumbuka, mwanga unavuta giza. Kwa hiyo giza linapambana lizime mwanga, lakini mwanga utashinda siku zote. Lakini sita, usiyefunga na kuomba. Kama haufungi, hauombi, hausamehi, wewe uko hatarini. Haufungi, hauombi. Maandiko yanasema tunamwona Yesu anawaambia wanafunzi wake walioshindwa kumtoa pepo, akamwambia hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Lakini Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18 anakuambia ombeni bila kukoma na mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Mimi nataka nikwambie, unapokuwa unaomba lakini unafunga, lakini pia unakuwa ni mtu wa kusamehe wengine na kuomba msamaha kwa Mungu, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kumbuka, Mungu anapenda watu wenye mioyo iliyopondeka na kuvunjika, mioyo inayotetemeka inaposikiliza sauti ya Mungu, mioyo ambayo inatumia neno la Mungu kama taa ya miguu yao katika maombi. Neno la Mungu, kumbuka, litakusaidia katika maombi, na maombi yako na kufunga kwako lazima kuendane na neno la Mungu linasemaje. Nafuata kile, maana ukisoma Mathayo 6:14 mpaka 16 anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Tusipowasamehe wao, na Baba yetu atatusamehe. Lakini pia usiwe mtu wa kuhukumu. Mathayo 7:1 anakuambia msihukumu, msije mkahukumiwa. Lakini kile kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 44 anakuambia wapende na kuwaombea maadui na kuwaombea wanaokulaani, kwa sababu hayo ndo mapenzi ya Mungu, na Mungu atakufanya mtoto wake na kukusaidia. Lakini saba, usiwe ni mtu ambaye hawasaidii wahitaji, yatima, wajane, maskini, walemavu, viwete, viziwi. Jifunze kuwa ni mtu ambaye unagusa nafsi za watu ambao ni wahitaji. Kumbuka, baraka za mwanadamu zipo pale unapofanya mapenzi ya Mungu, na Mungu amesema yatima na wajane ni mboni la jicho lake. Kwa hiyo Mungu unapowasaidia wale watu, jicho lake liko kwako, jicho lake linakutafuta, jicho lake linataka likuokoe, kwa sababu umefanya kitendo cha imani ambacho huenda watu wasingefanya. Kumbuka, wale wahitaji unapowasaidia, Mungu anakuwa upande wako na kukusaidia, kwa sababu umemsaidia kazi ambayo angefanya mwenyewe. Kumbuka, Mungu anawapenda wanyonge ila wainue. Ndio maana maandiko anasema Mungu huwainua wanyonge na kuangusha wenye kiburi na kuangusha wale wenye hekima ya dunia. Lakini nane na mwisho, usiye mwaminifu katika sadaka. Ukiwa si mwaminifu, ina maana baraka za Mungu zinaondoka na shetani anaweza kuiba fedha zako. Soma kitabu cha Malaki 3 mstari ule wa 8 mpaka 11, anakwambia hivi kwamba mnaniibia mimi Mungu na mmeniibia zaka na dhabihu. Amesema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, ili kiwemo chakula cha kutosha, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni na wakumwagieni baraka hadi usiwepo nafasi ya kutosha, na kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Kwa hiyo kumbe kuna wanaokula uchumi wako, wanaokula biashara yako, wanaokula kazi yako, wanaokula cheo chako, wanaokula familia yako, watoto wako. Sasa unapotoa sadaka kwa uaminifu, zaka kwa uaminifu, ina maana unaachilia ulinzi. Lakini usipotoa kwa uaminifu, ina maana umeshakuwa mwongo, na ile hapo ina maana Mungu atakuacha na shetani atakupiga. Lakini pia kumbuka cha mwisho kabisa, usiyehubiri injili na ukaokoa nafsi za watu. Si mpaka uwe mhubiri mkubwa kwamba uwe sasa na madhabahu, hapana. Jifunze kwa nafasi ulionayo kuwaongoza watu kwenda kwa Kristo, kuwaongoza watu kuokoka, kuwaongoza watu kukiri imani ya Kristo. Kumbuka hapa duniani shetani alishaweka mizizi baada ya kumtapeli Adam na Hawa muda mrefu. Sasa baada ya karne ya kwanza tu, ina maana Yesu akaanza kuhubiri habari njema za wokovu kupitia Yesu Kristo, na hapo ndipo tunaona mambo yanaanza kubadilika. Kwa hiyo kwa jina la Yesu, ina maana anakuja, ndo alikuja kubadilisha kila kitu kilichochukuliwa na shetani. Ndo maana baada ya saa 9 tu ile baada ya kusulubiwa aliweza kukata roho, ina maana akasema imekwisha. Kusema imekwisha, it is finished, ina maana akawa amekatilia mbali kila connection ya nguvu za giza, connection ya wachawi, waganga, washirikina na shetani na ibilisi, wakuu wa giza, falme na mamlaka na jeshi la pepo wabaya, wote wakawa chini ya nyayo zake. Ndio maana ukisoma kile kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari ule wa 19, anakuambia nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu ibilisi, wala asiwepo wa kuwashinda. Hebu angalia, amekupa nguvu zote. Lakini pia ukisoma Mathayo 18:18 anakuambia nimekupa ufunguo wa kufungua chochote mbinguni na duniani. Sasa Wakristo tuna nguvu, lakini kwa sababu ya uovu, dhambi, kukosa uaminifu kwa Mungu, kuacha kumtukuza Mungu, kuacha kumpenda Mungu na kuwa mbali na Mungu, shetani anatushinda. Lakini tukiwa na Mungu tunakuwa ni watu waliozingirwa na Mungu, kama Mungu alivyomuuliza shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Na shetani akasema simuwezi huyu kwa sababu umemzingira na moto pande zote. Mpaka yeye Mungu mwenyewe alipoamua tu kwamba aruhusu shetani amjaribu. Japo shetani alimjaribu, lakini Mungu akamuonya shetani asije akamuua. Kwa hiyo kwenye maisha yetu muda mwingine tunaweza tupitia majaribu, lakini Mungu kumbe ameruhusu shetani atujaribu, na si kusema amempa ruhusu ya kutuua. Ndio maana unaweza ushangae watu fulani wapitie majaribu hadi wahisi kama wanakufa, lakini nafsi haiondoki. Na mwisho wa mwisho wanapozidi kumwamini Mungu, wasiendee njia ya shetani, wale watu wanakuja kuokolewa. Mungu akubariki. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia unahitaji nini? Unahitaji kufunguliwa, unahitaji ni kipofu, kiwete, kiziwi, unataka kuona, kufanya mambo makubwa, maskini unataka kuwa tajiri, mtu usiye na matumaini unataka matumaini, mtu usiyeweza unataka uanze kuweza, mtu unataka ufanye mambo makubwa kirahisi. Kumbuka Yesu ametupa neema ya kukusaidia. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.